أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الحج عرفة. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا الكريم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika siku tukufu, siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwazo katika Suratul Fajr pindi aliposema wal fajr wa layalin ashri, na apa kwa alfajiri na siku 10 au masiku 10. Kwa mujibu wa Jabir bin Abdullah al-Ansari, kama alivyonukuliwa katika tafsiri mbalimbali za Qur'ani, makusudiwa ya siku 10 zilizoitwa kuwa ni layalin ashri katika sura hii ni kuanzia tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ambazo zinaingia ndani ya masiku ya Hija. Kwa hivyo hizo ndio layalin ashri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwazo. Kwa hivyo kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja ni siku tukufu ambazo Mwenyezi Mungu kaapa kwazo. Na tunapozungumza kuhusu hija, tunakusudia yale manasikul hajj, zile aamal, vitendo vinavyofanywa katika hija. Kwa hivyo hija si kitendo kimoja, bali hija inamaanisha mkusanyiko wa vitendo fulani vinavyofanywa mahala fulani kwa kipindi fulani. Na tunapotaka kuzungumza kuhusu hija, tunahitajia muda mkubwa mrefu wa kutosha, kwa sababu hija ni kiwakilishi cha maisha ya kila siku ya binadamu. Hija maana yake ni kuwa na uwezo, ni ibada jasadia na malia, kuwa na uwezo wa kimwili, uwezo wa kifedha wa kukufikisha mahala fulani ukaweza kutekeleza vitendo fulani vya ibada, kuanzia kunuia, kuvaa mavazi maalumu, kuwa na slogan maalumu ambazo unakwenda nazo katika vile vitendo, ni suala la kumpiga sheitani mawe, suala la kuzunguka Al-Kaaba, suala la kufanya sa'i, kwenda mwendo baina Safa na Marwa, suala la kuswali na kufanya ibada mbalimbali katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika makamu ya Ibrahim, ni suala la kusimama Arafa, kuchinja, kunyoa, kuwepo Mina, kuwepo Muzdalifa. Haya ni maeneo yaliyotajwa ambayo hutekelezwa ibada za hija. Kwa hivyo Kiislamu, kila lililoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina maslahi na mja pindi anapolitenda, na kila lililokatazwa lina madhara lau kama mja atalifanya. Kwa hivyo tumeamrishwa kufanya baadhi ya vitendo katika hija na nje ya hija Kwa sababu ya maslahi tunayoyapata sisi binadamu kutokana na vile vitendo. Sasa inawezekana kama ilivyokuwa katika mjadala wa kifalsafa kwamba zile faida na maslahi yaliyokuwepo katika vitendo vya ibada, maslahi yale yapo fil ma'mur bihi au fil amri, katika kile kilichoamrishwa chenyewe ukikitekeleza kinabeba maslahi na manufaa ambayo anaweza kufaidika nayo mtendaji, au ile amri utekelezaji wake kwa maana ya kumtii Mungu, kuna maslahi fulani ambayo anayapata binadamu kwa kujua au kutokujua. Kwa hivyo mjadala wa kifalsafa umo katika kujadili kwamba maslahi anayoyapata binadamu katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, je, anayapata kwa sababu ya kile kilichoamrishwa kufanywa chenyewe kinabeba maslahi na manufaa, nature yake kina maslaha na manufaa kwa mtendaji, au kule kutekeleza ile amri ya yule muumba kumtii ni kitendo chenye kuleta maslahi. Hatutaki kwenda katika mjadala huo mrefu katika falsafa, lakini tunaamini kwamba ni wajibu kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu sawa sawa tunajua hikma yake, maslahi yake au hatujui. Na tunaamini kama fikra ya msingi sisi kama Waislamu kwamba katika utekelezaji wa maamrisho yote kuna maslahi, na katika kuacha yale yaliyokatazwa vile vile kuna manufaa na maslahi. Sasa hija inahitajia kuzungumzwa kwa kipindi kirefu, inahitajia muda wa kutosha zaidi. Tunazungumza kuhusu vitendo ambavyo akivifanya mja katika hija atawakilisha maisha yake ya kila siku, vitamuongoza na vitakuwa ni dira katika maisha yake. Tunazungumza juu ya dhana ya kusacrifice, kujitolea mhanga, ambapo binadamu katika safari yake kuelekea katika al-kamal, ukamilifu, ambayo ni sifa ya binadamu wote kwa ujumla, hawezi kufikia bila kusacrifice, kujitolea mhanga katika vitu ambavyo ni muhimu kwake: muda wake, watoto wake, mali yake, marafiki zake. Kuelekea katika al-kamal lazima ufikie mahala uwe tayari kusacrifice. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imaman. Ibrahim alipo sacrifice kitu anachokipenda, mtoto anayempenda, na kila binadamu, zuyina linnasi, binadamu wote wamepambiwa na Mwenyezi Mungu kupenda watoto. Alipo sacrifice, alipojitolea yeye mwanae, ndipo alipanda daraja kuelekea katika al-kamal. Hili ni darsa la hija. Hija inatufunza kumidentify sheitani, kumtambua vyema sheitani ni nani, min aljinnati wan nasi, na kufahamu mifumo ya kisheitani ambayo haiwezi kujenga jamii, haiwezi kujenga uchumi wa watu, haiwezi kujenga utamaduni wa watu. Na tunapomrushia shetani mawe, maana yake ni kwamba tunaanzisha vita dhidi ya shetani katika maisha yetu. Sawa sawa, shetani yule atakuja katika sura ya mfumo, sura ya ideolojia, sura ya binadamu, sura ya jini, sura ya dola, sura ya kiuchumi, sura yoyote ile ambayo atakuja nayo itakuwa ni rahisi kumtambua shetani yule. Lakini hija inatufunza kuifahamu historia na ataalluq bitarikh, kushikamana na historia, kufahamu waliotangulia walifanya nini, kwenda nyuma ya hatua za wema katika wema waliopita katika historia ya binadamu, kumfahamu Ibrahim, kumfahamu Ismail, kumfahamu mke wa Ibrahim, kufahamu historical sites, maeneo ya kihistoria, kutaalluq na umma ambao umepita na maisha yao namna yalivyokuwa, na kuiga, kuchukua kigezo chema kutokana na wale wema waliotangulia, na vingi vingine ambavyo muda huturuhusu kuvizungumza. Lakini tuzungumze kwa kumalizia kuhusu Arafa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni kisimamo cha Arafa.
Na kwa ijma'i ya Waislamu kwamba atakayekosa Arafa amekosa hija. Sasa hija, Arafa ni nguzo tu katika nguzo za hija, bali ni nguzo muhimu sana, na yenyewe ina hikma yake, na yenyewe ina falsafa zake. Kwa hivyo mlima Arafa ni mlima ambao una historia vile vile, na kwa baadhi ya riwaya una historia ya baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Ni mahala walipotambuana, walipokutana wakatambuana, na ndipo pakaitwa ni Arafa. Hii ni moja katika akwali. Lakini katika Arafa ni mahala ambapo Waislamu wote waliokwenda hija hukutana kwa wakati mmoja katika eneo lile. Ukienda katika kurusha mawe, kumpiga sheitani, katika kuchinja, katika kuzunguka Al-Kaaba, katika kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa, pale watu wanapishana, wengine wanamaliza wanatoka, wengine wanaingia. Lakini katika Arafa hakuna kupishana. Katika Arafa wote wanakutana. Kwa hivyo kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka kusema kwamba ile watu kukusanyika wote kwa wakati mmoja katika eneo moja ni tukio kubwa sana la Arafa, la hija kuliko matukio mengine. Ndipo Mtume akasema alhajju Arafa. Na ndipo Makureishi walipotaka kujitenga na Waislamu wengine, Mwenyezi Mungu akawakemea katika Qur'ani akawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nasu, nendeni, elekeeni, bubujikeni, mkusanyike na watu, msijitenge, kwa sababu katika Arafa ndiyo mahala ambapo watu wote wanakusanyika wakiwa katika sura moja, katika mavazi ya aina moja, wote wakiwa chini ya mwavuli wa Mwenyezi Mungu, wenye vyeo vyao, wenye utajiri wao, wenye nafasi zao katika jamii zao, wote watakusanyika wakiwa katika sura moja, hakuna tofauti baina yao. Kiakhlaqi inaonyesha ule umoja na usawa, equality baina ya binadamu. Kwa hivyo inamfunza binadamu sura kama hiyo, lakini inaonyesha ule umoja wa umma wa Kiislamu. Na hili ni tatizo muhimu sana la ulimwengu wa Waislamu sasa hivi, kwamba Waislamu kama hija haitoweza kuwatengeneza, kuwafanya wawe wamoja, Arafa haikuweza kuwatengeneza Waislamu. Waislamu wa Iraq wakaacha vita baina yao, Waislamu wa Syria wakaacha vita baina yao, Waislamu wa Yemen, Waislamu wa Bahrain, Mashia na Masuni, na Waislamu wengine kote ulimwenguni kama vile Pakistani na Afghanistani. Kama Arafa haitowaelimisha kwamba kinachotakiwa katika hija ni umoja na kushirikiana, basi Waislamu watakuwa wameiondosha hija na ile maana yake halisi iliyokusudiwa. Ile roho ya hija itakuwa hakuna, maanake kila kitu kina umbo na roho yake. Itakuwa wameshikamana na umbo la hija tu, lakini ile roho ya hija, kile kiini cha hija, lile linalokusudiwa katika hija lenyewe litakuwa limewatoweka Waislamu, na hatimaye hawatopata zile faida halisi zilizokusudiwa katika hija. Kama tulivyosema, mazungumzo juu ya hija yanahitajia muda mrefu zaidi. Mpaka hapa, nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.